Tunajua madawati 100 sio mengi sana, lakini thamani yake ni kubwa sana kuliko idadi yenyewe tunayohitaji. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi, na hata pia kupitia mfuko wa jimbo tutaendelea kufanya hivi, na mwakani tunatenga, mwaka huu wa fedha tunatenga shilingi milioni 30 kwa ajili ya madawati na fenicha za walimu kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Kwa kufanya hivi tunaamini tumekuwa tukisahau, tunaboresha tu upande mmoja wa wanafunzi, tunasahau wale ambao wanafanya wanafunzi waendelee kuwepo. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo tuliitoa, tumeikamilisha leo, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia, tutaendelea kufanya hivi kupitia fedha ya serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri, lakini hata fedha kidogo ya mfuko wa jimbo. Takumbuka tunapata takriban milioni 82 peke yake kwa mwaka, lakini tutaendelea kuigawa kadri tunavyoweza ili kusaidia sekta ya elimu.
Vijana walikuwa wanakaa chini, hawako comfortable madarasani, lakini kwa dawati hizi sasa tunaenda kuanza ukurasa mpya. Tumetengeneza dawati 160 kwa pesa ya Mheshimiwa Rais, lakini tukichanganya na hizi sasa, at least kwa hali fulani tutaenda kupunguza tatizo la madawati.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuweza kutusaidia kuleta madawati haya 50, kwani ameweza kutuwezesha wanafunzi kuweza kukaa darasani vizuri, kwani kwa tuna upungufu wa meza na madawati. Kwa kuwa ameweza kutusaidia kuleta hivyo viti, tutaweza kufanya vizuri na kujitahidi katika masomo yetu.
Lakini pia tunaweza kushukuru kwa kuweza kutusapoti katika swala zima la michezo, kuweza kutusaidia mipira, na pia ameahidi ataweza kutuletea jezi katika shule yetu. Kwa hiyo tutaweza kuwa na jezi za michezo katika shule yetu. Asante sana kiongozi.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa aliyoifanya, kwa sababu halmashauri yetu kwa ujumla tuna upungufu wa madawati mengi sana, ambayo hata tukianza kutengeneza leo inaweza kupita hata miaka mitatu tukawa bado hatujakamilisha. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu hayo tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada hii, maana shule hii kwa darasa zima sasa litakuwa na wanafunzi na madawati, maana watakaa kwa raha na mstarehe. Na kama tunavyojua, ili ujifunzaji na ufundishaji ufanyike lazima mazingira yawe bora.
Na tunamshukuru pia kuiunga serikali mkono, kwa maana hii ni kazi ya serikali, lakini pia na yeye kwa moyo wa upendo ameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana na tunaomba uendelee kutusaidia kwa sababu haya ni maendeleo mazuri ya kata yetu ya Pamba kwa ajili ya kupata wanafunzi walio bora, na ili tupate taifa bora inabidi tuwe na wasomi waliosoma vizuri.